Chini sana ya kiwango cha malengo yangu yalivyo. So ukiangalia, I hope ninaongea na watu ambao wana malengo. Kama wewe ni mtu ambaye umeanza huu mwaka, uliandika chini malengo yako, hata ninavyoendelea kuongea hapa, ukiyawaza malengo yako yanakupa moto ndani ya tumbo lako. Hebu andika moja, andika namba 111 kwenye charts. Nijue kwamba naongea na watu ambao they know they want to do big things kwenye maisha yao. Kama na wewe unahitaji una mambo makubwa unayoyatamani kwenye maisha yako, andika moja. Naona, asante sana, na nawaona dreamers in the house. Yes, this is the right place for you. Mimi namshukuru Mungu sana for everything. Na actually hata changamoto ambazo nilizipitia, nikikumbuka wakati ninapitia changamoto za afya yangu, namshukuru Mungu sana kwa sababu imeni-equip mimi kuweza kuongea na wewe hapa. Imeni-equip mimi kuweza kuwa na story to share na watu wengine. Namshukuru Mungu kwa changamoto za kifedha zote nilizozipitia. Sijui wewe unapitia changamoto gani sasa hivi, lakini nikwambie, embu mshukuru Mungu kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakupa moto wa kupambania maisha yako zaidi ya changamoto. Kwa saa nyingine inabidi tumshukuru Mungu kwamba kuna vitu havijakaa sawa. Ni kwamba sauti ya Mungu inakwambia you can be able to turn that situation. Una uwezo wa kuibadilisha. Usirelax ukakaa hapo ukajiona kama vile wewe ni kama watu wengine. Changamoto zinakuonyesha kitu gani uko nacho ndani mwako. Na mwisho kuna story very powerful nitashare na wewe. I hope utakaa mpaka mwisho kwa sababu hii story itakugusa vizuri sana. So at the end of the day, wote tunapitia changamoto mbalimbali. Yawezekana unanisikiliza hapa na ukiangalia maisha yako unaona jinsi ambavyo kuna vitu havijakaa sawa. Kuna vitu unatamani kuvibadilisha. Yawezekana ni hapo ulipo, labda nyumba unayoishi. Yawezekana ni hali yako ya kiuchumi kwamba unatengeneza pesa kiasi gani kila mwezi. Je, kinakutosha wewe na familia yako? Kinakutosha kuishi aina ya maisha ambayo unaitamani kuiishi? Ukiangalia labda ni mwanafunzi kama mimi nilivyokuwa, au labda umetoka kugraduate, umepata kazi lakini labda haijafikia kiwango cha zile ndoto ulizokuwa nazo moyoni mwako. Unaanza kujiuliza namna gani hichi kipato kitanisaidia mimi kuishi maisha ninayoyatamani, labda kununua gari ninalolitamani, kusupport familia yangu vile ninavyotamani. Na malengo, I mean, hizi changamoto za maisha zina nafasi ya kukupeleka sana kwenye maisha ya kuwa na despair. Despair inamaanisha nini? Yaani wewe ndio usha give up, umesema ise, yaani kuchomoa sio kwa ajili yangu, au kutoboa kwenye maisha sio kwa ajili yangu. Labda mimi niendelee tu na hali ya kikawaida ninayoiona mbele yangu. Ni kuchallenge leo, usijiruhusu kwenda kwenye despair. Hata kama umezungukwa na madeni ya namna ya mengi kiasi gani. Kwenye hii biashara tuna dada mmoja ambaye sitashare story yake leo, lakini ningependa kumention hapa kwa sababu yeye wakati anaonyeshwa hii biashara, imagine alikuwa ana zaidi ya madeni ya zaidi ya milioni 50. Milioni 50 ya madeni. Na madeni mengine hayo yalikuwa ni ya watu waliomzunguka ambao kila siku wanamuona, wanamwangalia, unatulipa lini. Mengine yalikuwa kwenye institution mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea kukusanya riba. Hebu jiulize, unalalaje usiku una madeni ya milioni 50? Yeye inawezekana wewe madeni yako hata hayafiki milioni 50, lakini bado yanakukosesha amani ndani ya moyo wako. Unatamani kutoka kwenye madeni, unatamani watoto wako wasome kwenye shule unayoitamani. Zote hizi ni changamoto za vitu unavyotaka kuzibadilisha, lakini swala kubwa ni what can you do? Pamoja na kuwa na changamoto, pia tunaambiwa lazima uwe na malengo makubwa. Lazima uchallenge vision yako, ujichallenge. Hivi mimi ninaona nini kwa ajili ya mbele yangu? Miaka 3 ijayo ninaona nini kwa ajili ya maisha yangu? Miaka 10 ijayo, labda ukijiuliza mwaka 2015, miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi kwenye maisha yako? Uliiona reality unayoishi hapa leo? Au haukuwa na ndoto yoyote ya maisha bora zaidi? Yawezekana ni kwa ajili ya nyumba yako unayotaka kuishi, gari unalotaka kuendesha. Inawezekana sio fancy kama unavyoona hapo kwenye picha, but what is your dream? What is your vision? Kwa sababu bila kuwa na ndoto fulani ya kitu kikubwa unachokiona mbele yako, utajikuta unaishi maisha ya chini ya kiwango ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Na Mungu anatuambia lazima tuwe tuna malengo, tuwe tuna ndoto za vitu gani ambavyo tunaviona kwa ajili ya maisha yetu. Na ukiwaza malengo yako, ukiwaza ndoto zako, ujue kabisa kwamba wewe ndo una nafasi ya kubadilisha chochote unataka kukibadilisha. You have the responsibility. Hamna mtu yoyote, hamna rais mpya atakayekuja, hamna mabadiliko ya kazi tofauti. Ni wewe ndio ambaye una uwezo wa kubadilisha kila kitu unachotaka kukibadilisha kwenye maisha yako. Kila kitu kinaanza kwenye mindset zetu. Inawezekana watu wawili wakapewa fursa moja wakafanikiwa kiutofauti. Kwa sababu gani? Nini wanakiruhusu ndani ya akili zao?
So anza kujiuliza sasa hivi, am I willing to change my life? Am I willing to take control ya mabadiliko ninayoyatamani kwenye maisha yangu? Kwa sababu ukishaamua kuwa hivyo, then upo on the right track ya kuanza kubadilisha maisha yako. Lakini lazima utake the next step ya kudefine, ya kuamua na kujiuliza, hivi mimi kitu kinachonigusa zaidi ni nini? Kitu cha muhimu zaidi kwenye maisha yangu ni nini? Kwa sababu bila kujiuliza ni rahisi sana kuishi maisha ya kikawaida, ya kufanya mambo kama ambavyo wengine wanafanya, lakini unajikuta haviendani na vile vitu vinavyokugusa wewe. Yawezekana katika maeneo yote haya, yawezekana ni katika eneo la afya, labda that is what matters most to you right now. Labda tayari uko kwenye changamoto kama mimi nilivyokuwa kwenye changamoto ya kiafya. Labda ni pesa, kwa sababu unajua uko kwenye madeni, unataka utoke kwenye madeni, unataka uwe na uhuru wa kipesa, unataka tu pesa iongezeke ili ikupe uhuru fulani wa kufurahia maisha yako. Labda ni muda na familia. Mimi wakati naanza hii biashara sikuwa na watoto, lakini moja ya kitu ninamshukuru Mungu sana kwa kupitia hii biashara ni kupata muda, quality time na familia. Yawezekana na wewe hauna watoto, lakini hicho ni kitu unakiangalia kwa ajili ya baadaye, au tayari una watoto lakini kazi yako inakubana vibaya mno. Saizi tunavyoongea, labda bado hujafika nyumbani, uko kwenye misunguko ya kubanana na foleni ili uwahi nyumbani. Unawakuta watoto tayari wamelala. Asubuhi unaamka unawahi kazini, tayari watoto hawajaamka bado, au walishaenda shule, mnapishana namna hiyo. And you are earning, you are hurting, unatamani upate quality time na watoto wako. Labda unatamani kuwa investor, unatamani kuwalipia watoto wako education ambayo ni ya quality itakayowapa uhuru wa kufanya vitu wanavyotamani kuvifanya. Labda unatamani kusafiri dunia. Ni mmoja wa watu kama mimi ambao nilivyokutana na hii biashara nilijua kabisa nataka niitumie kunisaidia kutiki lengo langu la kusafiri dunia. Yawezekana wewe unawaza kwamba nataka kitu ambacho kitanisaidia kugrow. Mona, as a person, kama you are not growing every day, ina maana unarudi nyuma. Kila siku lazima unajifunza vitu vipya vinavyokuchallenge wewe kuwa mtu bora zaidi. Nikiongelea freedom of time, naongelea kweli wewe kuwa bosi wako mwenyewe. Are you willing to know kwamba hichi ni kitu ambacho ni cha muhimu kwako? Are you willing kusema kwamba mimi nataka nipambanie maisha yangu ili nitengeneze generational wealth? Namaanisha uhuru wa kifedha ambao hautaishia kwako. Unajua ishu kubwa sana ya familia zetu za Kitanzania ni kwamba mafanikio yote tunayoyapambaniaga huwaga yanaisha generation moja, hayazami kwenda generation inayofuata na inayofuata. Lakini what if that is something that matters to you? Unatamani utengeneze urithi wa uhuru wa kifedha kwa ajili ya watoto wako. Labda unatamani uimpact watu wengine positively. Tumezungukwa na dunia ambayo ni very negative. Watu wengi waliotuzunguka ni negative. Imagine wewe ukawa ni mtu ambaye unampa spark mtu mwingine, unawasha moto kwa watu wengine ili waguswe kwa sababu wewe umeguswa. Yawezekana that is you. Unajua, mimi waga mara nyingi sana napenda kusema we are created for others. Ndio maana duniani Mungu alituumba akatuweka pamoja na watu wengine. Lakini jiulize, kwa kitu unachokifanya sasa hivi, are you able to make an impact kwa watu wengine? Una uwezo wa kumgusa mtu mwingine akafeel, I say, namshukuru Mungu nilikutana na mtu fulani amenisaidia kwa hili hili hili. Una huo uwezo? If that is what matters to you, you are in the right place. Upo sehemu sahihi kujifunza namna gani unaweza kufanya hivyo. Ili kuweza kufikia malengo yetu mengi sana katika maisha ya leo, ni muhimu sana kugundua kwamba lazima tuongeze kipato. Kuongeza kipato cha ziada wala sio luxury, ni kitu cha muhimu sana. Lakini mara nyingi kuna vitu vingi vinakuzuia. Yawezekana una hilo lengo kabisa, una hiyo nia kabisa kwenye maisha yako, lakini changamoto ni nyingi. Unajiuliza nitatumia muda gani? Unajiuliza sina uzoefu mimi wa kufanya biashara yoyote. Mimi wakati naanza hii biashara sikuwa nimefanya biashara yoyote ile before, lakini kuna kitu kikanifanya niseme hata pamoja na kwamba sijawahi kufanya biashara yoyote before, this is the right business ya kufanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna so much support, kuna kushikana mikono, kuna kuongozwa na watu ambao wamenitangulia. Kwa yawezekana kutokuwa na uzoefu inakuzuia wewe kufanya biashara nyingi sana, lakini this is the right opportunity kwa mtu ambaye hata kama hauna uzoefu, kwa sababu utapata mwongozo sahihi kutoka kwa waliokutangulia na utatumia pia muda wako wa ziada. Mimi nimeanza biashara kama nilivyokuambia nikiwa mwaka wa 3 chuo. Watu wengi sana tunaofanya nao biashara mpaka leo Wanaanza wakiwa part time, ina maana wengine wameajiriwa, wengine wanafanya biashara zingine, wengine ni mama wa nyumbani, lakini whatever it is, wanatumia muda wa ziada. Ninaongelea lisali moja mpaka mawili kwa siku. Lisali moja mpaka mawili ambayo yawezekana saizi unapoteza kwenye foleni, unapoteza kwenye kuscroll kwenye social media, lakini kwa sasa una uwezo wa kuitumia huo muda wa ziada kujenga kipato kingine, kubadilisha maisha yako completely. Cha mwisho muhimu sana ni hapo kwenye mtaji, kwamba biashara nyingi sana zinahitaji pesa nyingi mno kabla tu hujaanza. Ufungue duka labda, inahitaji uwe na frame, ulipie miezi 6 walau. Inahitaji uajiri mtu, inahitaji mzigo mkubwa sana walau lijaejae, mtu hawezi kuja kwenye kaduka ambako akavutii. Kwa hiyo biashara nyingi zinahitaji mtaji mkubwa ambao unawaondoa watu wengi sana kuweza kuanza. Nikukumbushe, nimeanza biashara nikiwa mwanafunzi wa chuo mwaka wa 3 kwa kutumia boom kidogo pamoja na pesa nyingine niliikopa. Kwa nini? Kwa sababu mtaji ni mdogo, hivyo inamruhusu mtu yoyote yule mwenye ndoto kubwa kuwa na pa kuanzia. Lakini kuwa na mtaji mdogo haimaanishi ni biashara ndogo. Ni biashara kubwa sana ambayo ina uwezo wa kubadilisha mambo mengi sana kwenye maisha yako, lakini inaangalia popote ulipo, you can be able to start. Umeona? Sasa watu wengi sana uwaga bado wanaishia njiani kwenye malengo yao kwa sababu ya haya maneno mawili ambao uwaga yanazuia na kuiba ndoto za watu wengi sana. Na nikuombe leo, usiyaruhusu ya kuzuie wewe na ndoto zako, hofu na mashaka. Hakikisha kwa kupitia huu mkutano hapa unajifunza vyote unavyohitaji kujifunza ili uondoe mashaka ya namna gani hii biashara inafanyika. Hofu zitakazokuja zikukumbushe kwamba kama ambavyo na sisi wakati tunaanza biashara tulikuwa na hofu, na wewe hofu hazitaondoka mpaka umeanza kupiga hatua. Nakumbuka wakati naonyeshwa hii biashara mara ya kwanza kama mwanafunzi wa chuo mwaka wa 3 ambaye nilikuwa sijawahi kufanya biashara yote ile before. Of course nilikuwa na hofu. Of course nilikuwa sina uhakika itafanikiwaje, na nilikuwa nishaona watu ambao walifanyaga biashara wakaacha katikati. Hata wewe najua una watu ambao unawajua walifanya biashara wakaacha katikati. Haikuzuii kutokuwa na hofu, lakini nikwambie wanaofanya wanafanikiwa nao walikuwa na hizo hofu. Walichokifanya tofauti, waliamua kuambatana na waliofanikiwa, wakajifunza mbinu sahihi za kufanikiwa, na sasa hivi wamefanikiwa vibaya mno au vizuri sana. So mimi pamoja na mme wangu tunaifanya hii biashara sasa hivi full time kama nilivyokuambia. Pamoja na kuovercome hofu zote ambazo nilizipitia huko nyuma, it has been incredibly worth it. Kwa nini? Kwanza kabisa kwa afya yangu ambayo nimeweza kuirekebisha kutoka mtu ambaye nilikuwa na face infertility kutokana na PCOS, changamoto ambayo inatokana kwa wanawake wengi sana, inasababisha hormones ziwe imbalance, inasababisha mtu ashindwe kupata ovulation, ikawa inanisababishia nashindwa kuconceive. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu sana, ni mama wa watoto watatu. Kwa sababu gani? Nilikutana na mbinu za namna gani ninaweza nikausaidia mwili wangu kuheal kwa kupitia lishe na virutubisho. Lakini pia baada ya kujifungua niligain uzito sana, nikaishia kuwa overweight. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia hizi bidhaa pia nimeweza kurekebisha afya yangu, na saizi sio tu kwa ajili ya pesa, lakini kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu zaidi hata ya pesa ni afya yako. Shughuli nyingi tunazozifanya hazikutanishi pesa na afya. Katika kutafuta pesa unakuta unaiharibu afya yako, lakini sasa hivi kwa kupitia hii biashara una uwezo wa kuambatanisha vyote kwa pamoja, ukaenda navyo pamoja. Katika kutafuta pesa ukajikuta unagusa na kuboresha afya yako vizuri zaidi. So hiyo ni faida kubwa ambayo mimi namshukuru Mungu sana. Lakini pia kuna material possessions, vitu ambavyo vilikuwa ndoto wakati tunaanza biashara. Gari tunayoiendesha, nyumba ambayo ninaongea kutoka kwenye katika hii session hapa leo, safari ambazo tumeweza kuziachieve, recognition na kupongezwa ambayo ni very core part ya hii biashara. Vyote hivi ni vitu ambavyo mimi nikiviangalia nasema I say I thank God I took the leap of faith na kuanza hii biashara. Investment ambazo tunaweza kuzifanya ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni malengo yetu kwa muda mrefu sana, kuweza kuwa mama na baba wenye nyumba. Multiple investments kwa kupitia hii biashara, sio tu katika real estate, hata investments zingine nyingi sana ambazo leo zina uwezo wa kutupa uhuru wa kuwa na uhakika kwamba tunatengeneza generational wealth, kitu ambacho I can tell you sio kitu kirahisi katika dunia ya leo. Tumetoka kwenye familia za kawaida sana wote, lakini because we found the right vehicle, tunajua kabisa wanaokuja nyuma yetu wanaanzia sehemu ya tofauti sana. Jiulize, where do you want to take your next generation? Wanasema ukishafika miaka 30, Sio umri wa kuanza kulalamikia your background tena. Sijui nilizaliwa kwenye familia gani. You are the background. Unataka familia yako ianzie wapi kwenda juu? Una uwezo wa kubadilisha your story today. Nafasi ya kuwapa watoto wetu the same experiences za kusafiri ambazo mimi sikuzaliwa nazo, sikukuwa nazo, lakini today we are able to give our children that lifestyle. Tumeanza biashara wote, mimi pamoja na mume wangu, tukiwa hatuna familia. Kwa nakumbuka wakati tunaanza biashara mwanzoni, we were just thinking kwamba maisha ya namna gani tunataka familia yetu iwe nayo. Lakini sasa hivi we are thanking God, hiyo ni reality. Hata kama hauna familia leo, jiulize what kind of lifestyle unataka familia yako iweze kuiishi. You can create that today. But all of this inafanikiwa, inawezekana kwa sababu tunashikana mikono. Hakuna mtu anaanza hii biashara akiwa amesha figure out kila kitu ye mwenyewe. Hapana, we hold each other's hands. Kwa hata na wewe ukianza biashara, yes utakuwa na hofu, yes hautakuwa unajua inafanyikaje vizuri, yes hautajua ninafanikiwaje, lakini jua jopo unaloliona hapo pamoja na wengine wengi sana ambao utakutana nao watakuwa tayari kukushika mkono na kukuongoza, kwa sababu hata sisi tumefika tulipofika kwa sababu kuna watu walitutangulia wakatushika mkono, wakatufundisha kila kitu tunachokijua, tukaweza kusimama wenyewe kwa miguu yetu miwili. Na wewe utaweza kusimama, na wewe utaweza kufikia kwenye malengo unayoyatamani. So moja kwa moja tuangalie vyote hivi vimewezekana kwa sababu kuna an opportunity inaitwa Forever Living Products. Kama bado unanisikia, embu weka fire emoji. Kama kuna emoji ya moto kwenye simu yako unaponisikiliza, weka moto kwa ajili ya hii kampuni ya Forever Living Products ambayo I'm going to introduce to you leo ili uweze kupata nafasi ya kuielewa vizuri. Let me see those fires. Thank you, thank you, thank you. Asante sana. Na swali kubwa ni kuulize, unavokaa hapa umenisikiliza, yawezekana ushaisikia Forever before, haujawahi kuisikia. Nikuulize tu swali la kiurahisi, unaona unafikia malengo yako yote ulionayo huu mwaka kwa kupitia kufanya unachokifanya peke yake? Ukifanya reality check tunaita, utagundua no, malengo yako ni makubwa, unapopataka kwenda ni pakubwa, na ulipo hapakaribii. Ukijiuliza, tuna hizi smartphone ambazo tunazinunua pesa nyingi sana, jiulize, inatumia pesa au inakuingizia pesa? Inakuingizia pesa nyingi zaidi ya inayoitumia au la? Kuna mtu mmoja alisema, sitasahau haya maneno, kama simu yako inatoa pesa zaidi ya inavyokutengenezea, then inamaanisha yenyewe ni smart zaidi yako. Hatutaruhusu leo tuwe kwenye sehemu au generation ya watu ambao tuna uwezo wa kutengeneza sana pesa kwa kupitia simu zetu, halafu hatutengenezi. Hapana, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo imebadilika sana. Lazima tukubali kufungua akili zetu ili tuweze kujifunza vitu vipya, tuweze kujifunza namna mpya ya kutengeneza pesa kwa kupitia simu zetu, kwa kupitia access ya dunia ambayo ipo leo, kwa kupitia changamoto ambazo dunia yetu inapitia, kwa sababu hakuna mafanikio especially kwenye biashara na especially mafanikio ya kiuhalali kama hayahusiani na kugusa wengine, kama hayahusiani na kusaidia watu waondokane na changamoto wanazozipitia. Kwa niko hapa leo kukuonyesha, sio kitu ambacho kwamba ninakuonyesha kitu cha kutengeneza pesa haraka haraka, hapana, ni kutengeneza pesa za uhakika. Kwa nini? Kwa sababu upo kwenye generation ambayo ina changamoto ambazo unavyokuwa na nafasi ya kuzisaidia hizo changamoto ziondoke, una uwezo wa kutengeneza pesa kubwa sana, una uwezo wa kutengeneza biashara kubwa sana, lakini it's a different way of working. Ni namna tofauti ya kutengeneza pesa. Mi huwaga napenda kusema it's not just about unatengeneza kiasi gani. Swala la muhimu sio tu kujiuliza natengeneza shilingi ngapi, lakini swala lingine kubwa la kujiuliza ni hiyo pesa inakujaje mfukoni mwangu? Ninaitengenezaje hiyo pesa? Kuna pesa tunazitengeneza tunaziita active income, kwamba unachokifanya wewe peke yako kwa nguvu zako na muda wako ndo kinakutengenezea pesa. Na mara nyingi mtu ambaye let's say umeajiriwa, let's say una biashara yako binafsi, ina maana uko self employed, inamaanisha ili utengeneze pesa zaidi, kama mimi ni daktari nimefungua kliniki yangu, inabidi nitumie muda wangu kuwepo pale kwenye clinic ili nitengeneze pesa. Sasa hiyo tunaita active income. Lakini leo uko hapa kwenye biashara ambayo yes, ina nafasi ya kukupa very good active income ya pesa ambayo utaitengeneza kutokana na unachokifanyia kazi, lakini hapo hapo inakupa nafasi ya kujitengenezea passive income at the same time, kwamba passive income, pesa ambayo umeichongea mfereji. Yaani hiyo ndo njia rahisi sana ya kuielezea kwamba badala ya kuamka kila siku asubuhi kuchukua ndoo yako ya maji kwenda kwenye kisima kuchota maji kuyaleta nyumbani, sasa hivi unatumia muda wako wa ziada Kujichongea mfereji mpaka kwenye hicho kisima, ili asubuhi whether umelala umeamka, upo hapo haupo hapo, unaumwa hauumwi, kuna mfereji unadondosha pesa, unadondosha maji ndani ya nyumba yako, whether you are working or not. Hiyo ndo tunaita passive income. Na kwa kupitia hii biashara una a very solid way ya kujenga passive income, pesa ambayo haitokani na nguvu zako, haitokani na energy yako. Mimi hichi kitu kili make so much sense kwangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu nikiwa mwaka wa tatu chuo nilikuwa ninamwangalia daktari ambaye amenitangulia, my professor, alikuwa na miaka 60 at the time. Katika miaka 60 alikuwa anafanya kazi nne tofauti. Anafundisha undergraduate, anafundisha postgraduate wa masters, ana kliniki yake ya Muhimbili na ana kliniki yake private. Anafunga saa 4 usiku. Muda kama huu bado anawaona wagonjwa pale kwenye kliniki yake akiwa na miaka 60. Hicho kitu mimi hakikuendana kabisa na malengo yangu. Nikasema nataka nijenge biashara ambayo sio tu itanipa pesa nzuri, lakini pia itanipa pesa yenye uhuru wa muda. Na hiyo ndo kitu ambacho kilisaidia kuweza kujenga passive income. And this is the right business ya kuweza kukupa hiyo nafasi. So why choose this company? Kwa sababu unaamua kupartner na kampuni ambayo tuseme unajenga franchise. Kama ambavyo tunaona njiani kuna KFC. Owner wa KFC yuko Marekani, ambaye alianzisha Kentucky Fried Chicken yuko zake Marekani. Alichokifanya, ameamua kujenga branches, kufungua branches nyingi sana tofauti tofauti. Akasema sio mimi nitakaye kuwa ninaziendesha hizo branches, nitapartner na watu wengine ambao wao nitawapa tu system kwamba kuku wetu watengeneze namna hii, kila kitu mkifanye namna hii, lakini faida mnayoitengeneza kuna asilimia itakuja kwangu. Kwa hiyo the same system ambayo ilianzisha franchise ya KFC ndo ambayo ina run our franchise ya Forever Living Products. Inakupa wewe access popote pale ulipo kuamua kwamba ninaanza biashara yangu, lakini ninafungua branches katika watu wote ninaowajua. Kwa hiyo ili uweze kupartner na franchise, lazima ujiulize, je, hii kampuni iko strong? Hii kampuni ni imara kiasi kwamba naweza nikaitegemea kuwepo miaka hata 10, 20, 50 ijayo? So Forever ilianza Arizona, Marekani. Kuanzia ilivyoanza mwaka 78, tunaongea ni miaka zaidi ya 46 mpaka sasa. Imesambaa zaidi ya nchi 160 duniani, Tanzania ikiwa mojawapo. Kwa hii inakupa uhuru katika dunia yetu hii ya leo ambayo tuko kama kijiji. Una uwezo wa kuingia Instagram leo ukasalimiana na mtu anaishi Australia. Kwa sababu gani? Dunia imetukusanya wote kama kijiji. Kwa imagine katika dunia hii ambayo imekuwa kama kijiji, halafu unafanya biashara ambayo unawauzia watu walioko Dar peke yake. Imagine. Kwa nini unapoteza pesa namna hiyo? Kwa sababu labda biashara unayoifanya haina uwezo wa kuvuka mipaka. Sasa biashara hii haina mipaka, dunia nzima una uwezo wa kuipeleka. Swala kubwa linalofanya kwa nini tufanikiwe sana kwenye hii biashara ni sekta iliyoamua kujikita, sekta ya afya na muonekano. Provided kuna watu wanaishi duniani, kutakuwa na watu wanaojali kuhusiana na afya na muonekano. Hapa saizi naona kuna mtu ananitumia message hapa, ananiambia ise, kuna bidhaa zangu ambazo huwaga ninapenda kuzitumia, ninahitaji unifanyie oda. Sasa imagine kitu ambacho kinamfanya mtu ajisikie vizuri kila siku, aonekane vizuri kila siku, lazima atakijali provided anaishi hapa duniani. Kwa soko ni kubwa na kila siku linaendelea kuongezeka, na ndio maana Forever Tanzania tuko zaidi ya miaka 16 sasa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapata manufaa ya hizi bidhaa, watu wanaguswa na afya zao kwa kupitia hizi bidhaa. Kwa hiyo tumesambaa Tanzania nzima. Ofisi yetu kwa Dar es Salaam iko hapo Victoria, jengo linaitwa Tan House, lakini kila mkoa bidhaa zinafika just the next day, yani chini ya masaa 24 bidhaa zinafika kila eneo Tanzania nzima, lakini pia East Africa yote, Afrika Mashariki kote tupo, na inakupa access na uhuru wa kupeleka biashara yako pia kimataifa. Kwa nini biashara inafanya vizuri sana? Ni kwa sababu iliamua pia kuchagua mmea sahihi. Unajua, ukisema leo nafungua biashara yangu, lazima uanze kuwaza mwenyewe, okay, kwanza nitatengeneza kitu gani? Na je, watu wanakihitaji hichi kitu, wanakielewa? Ukiongelea mmea wa aloe vera, karibia kila nyumba ya Kitanzania wameotesha huo mmea nyumbani. Kwa nini? Wanajua faida zake ndani ya mwili na faida nyingi sana. Nje mtu akijikata anapaka kwa sababu inasaidia sana papone haraka. Ndani ya mwili tumbo likikorofisha mtu anakunywa, inamsaidia sana kuweka sawa tumbo. Sasa kampuni ya Forever Living Products iliamua kusema tutajitofautisha kwamba kuanzia kwenye kulima aloe vera yetu hatutafanya kiolela. Tutachagua aina moja ya aloe vera ambayo ndio ina faida nyingi kuliko zote.
Tutalima kiasili, hatutaweka mbolea za kikemikali, hatutatumia madawa yoyote kwenye kuilima, kwa sababu hali ya mmea unaotumia mwisho wa siku inatokana na umeweka nini kwenye hiyo ardhi. Na ndio maana kampuni ya Forever ni certified organic. Katika dunia ya leo, that is something so rare to find, kwamba kuna kampuni ambayo ni organic katika namna wanavyolima bidhaa zake. Ikifika muda wa kuvuna, tunavuna kwa mikono, making sure kwamba tunachukua only the mature aloe ambayo ndo ina faida nyingi sana, ina virutubisho nyingi zaidi ya vyote, inaoshwa very powerfully, lakini hatutumii jani lote. Kuna watu wanatengeneza aloe vera juice ambazo zinakuwa za kijani kwa sababu imetumia na jani la nje, lakini Forever jani la juu na la chini vyote vinakatwa, unabaki ule ute peke yake. Kila bidhaa tunazozitumia kuanzia vinywaji vyetu vya aloe vera mpaka hizi za kupaka kwenye mwili wako zinatumia stabilized aloe vera gel, na kwa kiasi kikubwa sana ule ute wa ndani peke yake ndio unaotumiwa ku make sure kwamba unapata uhakika wa bidhaa ya uhakika. So hichi ni kitu ambacho kingetoshea, yani hata Forever wangeishia hapa, ingetoshea bado kujenga biashara kubwa sana, kwa sababu we are the world ambayo tuna uhitaji wa kitu quality, kitu cha uhakika ambacho kimethibitishwa TBS ya Kitanzania, TFDA na mashirika yote 167, nchi 167 duniani wamezipitisha hizi bidhaa kiuhakika. Kwa ndo maana tuna confidence na pride sio tu ya kuzitumia sisi wenyewe, lakini pia ya kushirikisha kwa wale watu tunaowapenda na ambao tunakutana nao. So tuje kwenye biashara zaidi sasa. Yes, bidhaa ni amazing. Wewe na familia yako mnahitaji kutumia na mtanufaika sana kwenye kutumia, lakini unayewaza biashara, bidhaa nzuri peke yake haitoshi. Swala kubwa la kujiuliza ni nani atainunua hiyo bidhaa? So soko liko wapi? Sasa tuongelee hiyo. Ukiangalia bidhaa zetu za kwanza kabisa kutengenezwa ni hivi vinywaji vya aloe vera. Vinywaji vya aloe vera tuko navyo vya aina nyingi sana. Kuna hii hapa inayoitwa Bits and Peaches, kuna hiyo unayoiona hapo aloe vera gel, bidhaa ya kwanza kabisa kutengenezwa, one of my favorite favorite products kwa ajili ya afya ya mmeng'enyo wa chakula, kwa ajili ya kuondoa taka mwili mwilini. Miili yetu inapitia vitu vingi sana, kuanzia asubuhi unavyoamka, hata ile AC tu unayoivuta, ukaanza kwenda kuoga, unatumia sabuni ya namna gani, kemikali hizo zinaanza kuingia ndani ya mwili wako. Umetoka kwenye foleni, labda hata umefanya mazoezi, unapumua hewa gani huko barabarani ambayo ina makemikali pia mengi sana kutokana na environmental pollution. Bado hatujaenda kula vile vyakula ambavyo vimetoka huko somewhere you don't know, wamekaanga na mafuta gani, wametunza namna gani, wametumia nini kwenye kulima hizo mboga. Kwa kemikali zinazoingia ndani ya miili yetu ni nyingi mno. Kwa hatuwezi kuishi maisha bila kuusupport mwili. Unapotumia vinywaji vya aloe vera ni kwa ajili ya kuusaidia mwili wako kusupport afya, kwa sababu miili yetu ni rahisi sana kuwa overloaded, na ndio maana tunaishi kwenye dunia ya non-communicable diseases. Kinachoongoza kuua watu duniani sio hata ukimwi, sio typhoid, sio chochote ambacho kinaambukizana. Kinachoongoza ni magonjwa yasiyoambukizana ambayo yanaondoa zaidi ya mtu mmoja kwa sekunde. Hebu imagine. Sasa una nafasi ya kusupport mwili wako zaidi ili uweze kufanya kazi yake vizuri zaidi kwa kupitia hivi vinywaji vya aloe vera. Na tunayo flavor inayowagusa hadi watoto. Kuna watoto hawapati choo kila siku. Kuna kaka mmoja ambaye nilikutana naye recently, alikuwa ananiambia kwa miaka 5 amekuwa na changamoto ya kutokupata choo vizuri. Akaniambia, "Isee, hii bidhaa kweli ita work." Nikamshauri, nilimrecommend hiyo aloe vera gel. Alitumia tu tatu, anakuambia hiyo problem imedisappear. Japo mimi nitakushauri usiishie kwenye tatu. Embu anza kujiwekea habit ya kuwa unakunywa aloe vera gel. Kama ambavyo unatumia pesa kwa ajili ya kujinunulia nguo, embu tumia pesa kwa ajili ya kutunza afya yako kwa ndani. Lakini pia tuna matumizi ya kila siku. Tunaongelea umeamka asubuhi, unapaka deodorant kwenye makwapa, unatumia dawa ya meno, kuogea, vitu vya kikawaida. Lakini katika vitu vya kikawaida, je, napo unajiwekea kemikali? Una uwezo wa kuhamia kwenye clean ingredients kuanzia kwenye kila kitu unachokitumia kila siku. Lakini uzuri wa hizi bidhaa za matumizi tu ya kila siku ni kwamba zinatunza afya yako, at the same time kila aliyekuzunguka ana uhitaji wake. Kwa kibiashara inakupa position nzuri sana ya kusema nina uwezo wa kugusa watu wengi sana wenye changamoto za afya ya ngozi. Kuna watu wana changamoto nyingi sana kuanzia kwenye chunusi, ngozi ambazo zina changamoto, hazina mng'ao, na kwa kupitia hizi bidhaa zetu za afya ya ngozi zinagusa maisha ya watu wengi sana, mimi nikiwa mmojawapo. Unayemwona hapo kushoto ni mimi binafsi.
Nilikuwa na changamoto ya hormones ikasababisha ngozi kuharibika, lakini kwa kupitia hii Sonya Skincare Kit nimeweza kurekebisha sana ngozi yangu. Gloria unayemwona hapo na yeye alitumia dawa ikaharibu sana ngozi yake, lakini kwa kupitia hizi bidhaa za ngozi ameweza kurekebisha muonekano wake vizuri sana. Kwa jiulize, nani unamjua anajali ngozi yake, una uwezo wa kumgusa. Niliongelea changamoto yangu ya afya ya uzazi ambayo niliweza kupata suluhisho kwa sababu nilipata lishe sahihi kwa ajili ya changamoto yangu. Kwa mtu ambaye ana struggle na hormonal balance, yawezekana ni watoto, unaongelea afya ya watoto, hapati appetite ya hamu ya kula vizuri, hakui vizuri, anaumauma ovyo mara kwa mara. Kuna virutubisho ambavyo sio dawa za kihospitali, lakini ni lishe ambayo iko focused kwa maeneo mbalimbali ndani ya mwili wako. Unajua miili yetu ina mahitaji mengi sana tofauti. Kwa mtu anayekua, mtoto anayekua, mtu mzima ambaye yuko labda around reproductive age, mwanamke, mwanaume ambaye amekaribia kufika miaka 40 hivi, mahitaji ya miilini mwetu ni tofauti, lakini mara nyingi wote tunakula sawa. Kwa at the end of the day kuna pungufu kubwa sana ambayo unaweza ukajikuta unakuwa nayo kwa sababu tu haupati lishe sahihi. Kwa kupitia virutubisho una uwezo wa kurekebisha hilo. Kwa hiyo tunagusa watu wengi sana kwenye upande wa virutubisho, kuanzia afya ya uzazi ya wanaume, ya wanawake ambao walikuwa wanapitia changamoto kama niliyokuwa napitia mimi. Tuna shuhuda nyingi mno ambazo hata hatutaweza kuzimaliza kwa kuziongelea hapa, lakini nikwambie tu kuna changamoto nyingi sana za kiafya ambazo ukipata tu lishe sahihi zinaondoka. Kwa sisi tuko hapa kusaidia watu namna gani unaweza ukajenga lishe sahihi kwa kupitia hivi virutubisho. Swala la uzito ni swala lingine ambalo linakupa nafasi ya kugusa watu wengi sana, kwa sababu by mwaka 2030 imekuwa estimated kwamba zaidi ya nusu ya dunia yetu watu watakuwa overweight na obese. Inawezekana wewe unayenisikiliza hapa, hii ni changamoto inayokugusa wewe moja kwa moja. Na katika eneo la kupungua uzito, kila wakati kutakuwa na watu ambao wana uhitaji wa suluhisho katika hili eneo. Na kuna njia nyingi watu wanaweza wakazifanya out there, lakini what I love about our programs ni kwamba zinakupa matokeo, lakini at the same time zinakuwa zimetunza na kuimprove na kuboresha zaidi afya yako. Wote unaowaona hapa ni watu ambao wametumia program zetu zinaitwa FIT, ambao ndani yake kuna C9, kuna F15, na wakaweza kurekebisha kabisa mionekano yao kwa kupitia hizi bidhaa. Kwa jiulize wewe, nani unayemjua ambaye ana changamoto za kiafya, ambaye anataka kupunguza uzito, ambaye anataka kuwa na afya bora zaidi, anataka kujali ngozi yake zaidi? Wote hao ni watu ambao unaweza ukawagusa kwa hii biashara. Lakini kwanza kabisa tunasema charity begins at home. Kwa make sure na wewe na familia yako unaanza kwa kujigusa. Hii session hapa leo itoke na wewe kujua kabisa bidhaa gani na mimi sikosi kuzitumia kwa ajili ya afya yako binafsi. Lakini mwingine anasema mimi pamoja na kugusa afya yangu nataka kutengeneza pesa. Una uwezo wa kuanza biashara kwa hilo lengo, whether ni pesa ndogo inayotokana na kuhudumia wateja wachache au ni pesa kubwa inayotokana na kujenga timu kubwa. Ni wewe wa kuamua. Sisi tutakushika mkono na kukuongoza katika kila hatua unayoamua. So kabla hatujamsikiliza mtu wetu wa kwanza ambaye tutamsikiliza hapa leo, twende haraka haraka kuangalia kitu gani kinasababisha mtu uweze kutengeneza pesa kubwa. Cha kwanza kabisa ni namna tunavyosambaza bidhaa zetu. Katika hali ya kawaida bidhaa ilitakiwa zipite mlolongo wa watu wengi sana hapo katikati, lakini kwa kupitia biashara ya mtandao Forever wakizitengeneza kiwandani, wanakupa wewe nafasi ya kuinunua moja kwa moja zinapotengenezwa. Ina maana faida waliokuwa wanagawana watu wote hapo katikati inakuja kwako wewe, na ndio maana tunaanzia faida ya asilimia 43 kwenye 100,000, 43,000 inabaki kama faida ukiwa umeanza hii biashara na kuendelea mpaka asilimia 92. Kwa una nafasi ya kutengeneza pesa kubwa sana just kwa kuhudumia watu hizi bidhaa zetu. Kwa hiyo faida kubwa bila kuhitaji mlolongo wa investment kubwa kabla hujaanza. Unaweza ukaanza leo, kesho umeanza kutengeneza faida mfukoni mwako. Na tunaongelea aloe vera gel moja, faida yako 22,000. Umeziuza 20, una faida ya 440,000. C9 moja, package yetu ya kupungua uzito, unapata faida ya 104,000. Ni wewe mwenyewe kuamua, mimi nataka nitengeneze faida kubwa kiasi gani. At the end of the day, wewe unajiwekea malengo, wewe unayafanyia kazi na unaweza kuyafikia. Watu ambao watakuwa wananunua bidhaa kutoka kwako ni wote wanaoguswa na bidhaa nilizoziongelea. Na tuna njia nyingi sana za kukusaidia wewe mgeni kuweza kushare hizi bidhaa kwa watu wengine, kwa sababu tunajua kabisa ukiwa mgeni bado hauna elimu ya kumfundisha mtu kwa nini ampe mwanae Bits and Peaches. Kwa hiyo tutakwambia una uwezo wa kutumia video na pictures ambazo tumeshaziandaa.
Mfano leo nilishare kwenye magroups video ambayo tumeiandaa tayari inaongelea afya ya watoto. Kwa una uwezo wa kuishare kwa watu waliokuzunguka, na ninajua kabisa kuna watu wameuza hizo bidhaa leo kwa sababu ya kutumia hiyo tool. Kwa hata kama wewe ni mgeni bado hujui nitaifundishaje hii bidhaa, una uwezo wa kutumia nyenzo ambazo tayari tumekuandalia. Una uwezo wa kuandaa mkutano wa ana kwa ana tukawa pamoja kwa ajili ya kuwafundisha wageni wako. Una uwezo wa kufanya uzinduzi wa bidhaa kama exhibitions mbalimbali. Una uwezo wa kutumia vipeperushi kama hivyo vikasaidia kutoa elimu kwa watu waliokuzunguka kwenye maofisi, kwenye saluni, kwenye gym na sehemu mbalimbali. Kuna mitandao ya kijamii ambayo leo una uwezo wa kuweka tangazo lako pale. Una uwezo wa kuconnect na watu wapya, ikakusaidia wewe ku add value kwa watu ambao tayari wana changamoto, wanatafuta suluhisho. Kwa mitandao ya kijamii leo yanakusaidia kuuza bidhaa kwa watu ambao hata hujawahi kuonana nao. Mimi nina watu wananunua skincare packages kila mwezi kutokana na mimi, lakini sijakutana nao. Kwa nini? Nimeconnect nao kwa kupitia social media. Kwa tuna mikutano pia ambao waga tunaifanya online kwa lengo tu la kuongelea bidhaa. Kwa una uwezo wa kualika mgeni wako ikakusaidia wewe kushare value, kushare knowledge kwa watu waliokuzunguka, ikakusaidia kujenga biashara. Na ndio maana tuna stori za watu wengi sana. Nitaonyesha tu baadhi wachache, lakini tuna shuhuda za watu wengi sana ambao waliamua kuitumia hii biashara ipasavyo kugusa maisha ya watu wengine, ikawasaidia kujenga vipato vikubwa. Teresia ameajiriwa mpaka sasa hivi anaifanya biashara yake part time. Kama nilivyokuambia, flexibility ya hii biashara is amazing. Uko hapo una lengo la kuongeza kipato, lakini tayari unaipenda kazi yako, hautaki kuiacha. Tunakuambia it's very okay. Fanya kazi yako, muda wako wa ziada invest kwenye kujenga biashara. Ndani ya mwaka mmoja Teddy aliweza kutengeneza faida, kusave milioni 10 ndani ya mwaka mmoja, mwaka wake wa kwanza wa biashara. Hebu imagine wewe mwaka jana uliweza kusave kiasi gani? We are not judging, lakini jiulize tu na wewe jiamulie ndani ya moyo wako, unataka hiyo hali iendelee kwa muda gani, au unataka kubadilisha your story? Teresia ameweza kujinunulia gari yake kwa kupitia hii biashara bila kuhitaji mkopo wowote. Ameweza kununua ardhi, kuinvest kwenye ardhi as a young lady. Imagine, bila kuhitaji sponsor yoyote, anajiendesha maisha yake mwenyewe. She is growing every day and glowing at the same time. Kwa hiyo hebu jiulize na ujifanyie stock of your life kwamba hivi mimi nataka maisha yangu yaendeje? Kwenye dunia ya leo kuna changamoto nyingi sana women are facing, lakini unaambiwa nyingi zingeweza kuondoka ukijiongezea tu kipato chako, ukajijengea your own security as a lady ya pesa ya ziada. Una uwezo wa kufanya hivyo na hii biashara. So at this point ningependa kumtafuta kwenye our chats one of the ladies ambaye tungependa kumsikia hapa leo, one of the many success stories ambazo tuko nazo kwa dada ambaye alianza hii biashara akiwa yuko chuo, lakini aliona picha kubwa. Wakati huo alikuwa na changamoto nyingi za kutaka kuzisolve, lakini yeye aliona mbali zaidi ya hapo chuo alipo, akasema mimi nataka nijitengenezee uhuru zaidi kwa kupitia hii biashara. Wacha nimwangalie hapa Vivian, I hope ndo wewe umeandika Vivi. Karibu sana uweze kushare. Nime ask you to unmute kama ni wewe Vivian. Ji-unmute and then karibu sana uongee because we would love to hear your story. Kwa mtu ambaye ni mwanafunzi unaangalia hapa namna gani ambavyo na mimi nitaweza kugenerate my own security kwa ajili ya kubadilisha maisha yangu na kuishi maisha on my own terms. Karibu sana Vivian, we are ready for you.
Thank you so much, Elizabeth, lakini ningependa kidogo urudie swali maana hapo internet yangu ilikata kidogo nikaa sijakusikia.
Okay. Nilitaka ushare a little bit of your story kwa sababu wewe kama mtu ambaye umetoka kugraduate lakini sasa hivi you are full time in the business, unajiendesha maisha yako fully. Umewezaje kufanya hiyo transition? Umewezaje kuitegemea hii biashara fully na imekusaidia vipi?
Okay. So kwa majina yangu mimi naitwa Vivian Mteri. Mimi ni graduate lakini pia ni mfanyabiashara Forever, na biashara rasmi nilikutana nayo 2018 kupitia Instagram, na kwa muda huo nilikuwa natafuta kitu cha kufanya kwa sababu nilikuwa sina mkopo na nilikuwa natafuta biashara ambayo itanisaidia walau hata kuingiza kipato kidogo ili nisiwe nasumbua nyumbani ile kupigapiga simu mara kwa mara. So nilipokutana na Forever nikasema why not nisijaribu kufanya hichi kitu. So nikaingia, ingawa at the first time nilikuwa sina kile kipato cha kusema naweza nikaanza biashara, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuelekezwa and Nikajifunza baadhi ya vitu za kunisaidia mimi kuweza kuanza biashara. Nikiangalia kwa upande wa what I've achieved, sio tu kuweza kuimprove lifestyle yangu, kusaidia familia na kuweza kusimama kiuchumi, lakini pia Forever imenisaidia kunijenga, imenisaidia pia kutimiza baadhi ya malengo yangu, mengine ni makubwa, mfano kama last year niliweza kujinunulia gari langu mwenyewe bila, yani kipato chote kilitokana na Forever. Lakini pia kingine ni kuweza kuendesha maisha yangu 100% kupitia hii biashara, na vyote hivi vinatokana na social media. Nimeweza kujifunza mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii ambayo ndio inaweza kunisaidia kuweza kutengeneza vipato kila mwezi. I believe hapo nimeweza kushare vizuri.
Yes, asante sana. Sorry, sorry, just a minute. Asante sana, asante sana Vivian, na hongera sana. Alivyoshare story yake hapo, mnamuona aliamua kuwa pia product of the product. Unavyomuona hapo na gauni yake ya Valentine, anasema kuna watu waga wanatoa unafiki, wanaambiana umependeza, una mwili mzuri, kumbe anataka kukupoza tu. So at the end of the day aliamua kutake charge ya afya yake, lakini pia kama alivyosema hapa, she's an influencer. Imagine over 70K followers on Instagram ambao anawasaidia waweze kucontrol afya zao, waweze kuondoa uzito uliozidi na kutake more charge ya muonekano wao. So hongera sana Vivian, and thank you for sharing your story. Tuendelee. Vivian nadhani sijasikia akiwa na share hii, nilitoka kidogo, but she's a brand new owner of that amazing beauty mnayoiona hapo, just at 26 years old, bila mkopo wowote, bila sponsor yoyote, just kutokana na her side hustle ambayo imekuwa full time hustle right now. So my lady, hongera sana Vivian. I know you are shining to bigger and bigger heights. Najua the best is yet to come for you and I'm so excited for you. So hongera sana, na I hope a lady, a young lady ambao labda uko chuo, umetoka kugraduate, haujui ni ufanye nini, haujapata kazi uliokuwa unaitarajia, you are looking at this and seeing, okay, how can I also do this? Just know that kama yeye alivyoweza, na wewe una uwezo wa kujifunza vyote unavyohitaji kujifunza ili na wewe uweze. There is nothing that is impossible to a dreamer. So hongera sana Vivian. Next we go to hear about namna gani sasa ambavyo mtu una uwezo wa kujenga biashara, upande wa kujenga biashara kubwa ambayo itafikia kutiki malengo yako yote makubwa ambayo unayatamani. Because I'm here in the business for 15 years now, sio kwa sababu ninauzia wateja wengi sana. Hapana, ni kwa sababu una nafasi ya kujenga mkondo mkubwa wa biashara zaidi ya mauzo unayoyafanya. Unajengaje biashara kubwa? Tunasema pamoja na wewe kuhudumia wateja wachache, kampuni inakushauri walau 20-30 kwa mwezi wanakutosha kutengeneza faida nzuri sana kama ambavyo anaitengeneza Vivian. Lakini inakwambia hebu washirikishe watu wengine kuhusiana na hii biashara. Kama ambavyo wewe umealikwa hapa na wewe unashauriwa, hebu alika rafiki zako wengine, alika mtu yoyote yule unayemjua. Kutokana na mtu anavyokuja kuanza biashara kutokana na wewe, una uwezo wa kutengeneza mpaka 375,000 kutokana na huyo mtu anavyokuja kuanza biashara. Sio kwa sababu hiyo pesa inatoka popote pale, ni kwa sababu anavyofanya manunuzi yake ya kwanza, tofauti ya bei yake ya kununulia na ya kwako inakuja kwako, kwa sababu wewe ndo ambaye ulimleta kwenye biashara. Lakini uzuri wa hicho kitu ni nini? Kwamba leo ulikuwa mwenyewe unaitengeneza pesa, lakini ghafla una watu ambao mpo nao pamoja, mnafanya nao biashara pamoja. Wewe unahudumia wateja wako 20, yeye anahudumia 20 20. Kwa hiyo ukiangaliwa hapa mnahudumia kwa pamoja wateja 80. Kwa hiyo utalipwa kutokana na huduma ya biashara inayowagusa wateja 80. Sasa the magic is baada ya hapa, unajua kuna watu wengi wakikutana na hii biashara mara ya kwanza. I remember hata mimi wakati naonyeshwa mara ya kwanza nikaambiwa inabidi ulete watu, nikajiuliza mimi mbona sifahamiani na watu wengi sana, nitapata wapi hao watu 100 wa kuwaleta mimi mwenyewe? Lakini nilivyoonyeshwa hichi kitu kilijibu hilo swali haraka sana, kwamba it's not about unayemjua wewe, it's about ukienda deeper and deeper and deeper, ina uwezo wa kwenda wapi, ina uwezo wa kufikia watu wangapi. Imagine kampuni haitakulipa sana kutokana tu na wewe ulichokifanya peke yake. It will pay you kutokana na kila mtu in your organization, yeye na watu wao wamefanya nini.
Kwa hii kitu inakuondolea ile hofu ya kwamba mimi sifahamiani na watu wengi sana. Wewe ukianza na watatu, hawa watatu wanaweza waka end up kuwa na timu ya watu zaidi ya 120 ndani ya miezi michache tu, kwa sababu umefanya hiyo duplication, kwa sababu tumefundishana. Na hii picha hapa peke yake ndo sababu kubwa ya kwa nini una uhakika wa support, kwamba hautakuwa peke yako, utashikwa mkono kila aliyekutangulia, hata kama sio huyo, hata kama aliyekuleta hapa leo anakuchukia, atakushika mkono, atakufundisha, atakuelekeza. Hata asipokuelekeza, wa juu yake atakukamata mkono na kukusupport. Kwa huo uhakika wenyewe inakupa uhakika wa kubadilisha maisha yako, uhakika wa kwamba mimi nikiamua nina uwezo wa kuitumia hii biashara vizuri sana. So at the end of the day, ukiamua kufanya hivyo, nini kinatokea? Ina maana unaanza kujenga team sasa. Unaanza kukua kutoka assistant supervisor, utaenda supervisor, utaitwa assistant manager, utaitwa manager na zaidi ya manager, so many names. Sasa kikubwa cha kujua ni kwamba unavyozidi kukua kwenye biashara, unavyozidi kugusa watu wengine kwenye biashara, ndo unavyoongeza kipato chako pia. Kuanzia kwenye potential ya kutengeneza 3 million a month mpaka kufika kwenye levels ambazo hazina kikomo. Hazina kikomo kwa nini? Kwa sababu ni wewe wa kuamua. Ukisema mimi aisee, mwaka huu nataka nikuze kipato changu kifike 10 million a month, una uwezo wa kuifikisha. Ukisema mimi nataka niende kwenda 50 million a month, una uwezo wa kukifikisha. Popote unapotaka kwenda ni wewe uko kwenye control. Sasa I can tell you, shughuli nyingi sana ambazo tunaweza tukazifanya, hata biashara nyingi sana hazina huo uhuru wa kwamba ni wewe ndo unaamua wapi unataka kufika and then you work your way there. So kwa kufanya hivyo, watu wengi sana wameweza kuitumia hii biashara. Tuna story ya Venus ambayo nitaiongelea just briefly, ambaye ametoka kwenye changamoto nyingi sana za kimaisha, amepambana shughuli nyingi mno, lakini eventually akaamua kuikamata hii biashara. Kwanza alianza kuwa top seller wa hizi bidhaa kwa kupitia social media. Akaanza kutengeneza faida ya maana sana, ikamsaidia maisha yake yawe marahisi, anasupport wadogo zake, anasupport familia yake. Juzi tu hapa ametoka kumjengea mama yake nyumba, pamoja na kuwa investor at the same time kamjengea mama yake nyumba, na sio maisha yake ndo anaishi kiolelaolela, no, bado anaweza kuishi maisha ya ndoto zake akijitegemea mwenyewe fully na akijinunulia vitu anavyovihitaji kwa ajili ya kuendesha maisha. Guys, this flexibility is so hard in a life without this kind of an opportunity. Lakini pia recently amekuwa a brand new manager na tunavyoongea hapa tayari anaweka mambo sawa ili mwezi wa 4 tumwambie bye bye, yuko zake Paris kwa ajili ya kuexperience one of the biggest events in the Forever world. So massive congratulations, Venus, tunajifunza vitu vingi sana from you. Continue to shine, continue to shine. So leo at this point again, najua muda wetu wa lisali moja unakaribia kuisha, but bear with me, tuko karibia kufika ukingoni, na kabla hatujafika ukingoni kabisa kabisa, I would love to invite this brother of mine ambaye ni lawyer by profession, lakini anaifanya biashara yake very powerfully. Kwa nini? Kuna kitu amekiona katika hii biashara kilichomfanya aseme yes, pamoja na my profession I want to build this kind of a business. Karibu sana Andrea, let's hear from you. Karibu uji unmute and then please share your story. Umewezaje kujenga this online business pamoja na your career?
Asante sana, naamini nasikika.
Yes.
Alright. So naitwa Andrea Muhozya kama ambavyo jina linaonekana hapo, na ni mwanasheria kitaaluma na nilitoka kwenye background ya kuajiriwa, niliajiriwa Stanbic Bank na nikafanya kazi kwa muda wa miaka 2 na nikaamua kuingia kwenye ujasiriamali. Na one of the reasons ya kuingia kwenye ujasiriamali ni kwa sababu kuna vitabu nilivisoma vikawa vimenipatia hamasa kubwa sana ya kuangalia upande mwingine wa maisha ambao sio ajira, na vitabu husika ilikuwa ni hasa Think and Grow Rich, kitabu cha Napoleon Hill, lakini kuna kitabu kinaitwa The Unshakable Mind cha Ryo Okawa, kuna kitabu kinaitwa The Monk Who Sold His Ferrari cha Robin Sharma, na kuna kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad cha Robert Kiyosaki, na kuna kitabu kinaitwa The Dolphin Story of a Dreamer, na kuna kitabu kinaitwa The Alchemist. Hivyo vitabu nimevitaja kwa sababu vilikuwa very instrumental kwenye kunisaidia mimi kuweza kufanya maamuzi ya kuondokana na ajira na kuingia kwenye ujasiriamali. Bahati mbaya sana, wakati naingia kwenye ujasiriamali sikuwa na ufahamu wa mambo mengi. Nimeviweka vitabu hapo kwenye comment kwa ajili ya watu ambao labda hawakuvisikia vizuri ama wanahitaji.
Sawa sawa, asante sana.
Okay, so niliingia kwenye ulimwengu wa ujasiriamali pasipokuwa na maarifa, pasipokuwa na experience, pasipokuwa na coaching, pasipokuwa na mentorship. And therefore hiyo ilipelekea, na hii ni historia ya watu wengi sana ambao wanaamini kwamba wanaweza wakafanya biashara, aidha kwa sababu amesoma vitabu kama mimi, anajiamini, ana maarifa, au kwa sababu ana mtaji wa pesa, lakini anashindwa kujua kwamba wanaofanikiwa kwenye biashara kuna siri nyingi sana, lakini mojawapo ya sababu kubwa sana ni experience. Na kama hauna experience, unachokihitaji ni coaching and mentorship. So mimi nilifeli biashara zote nilizokuwa nimezianza, na baada ya kuwa nimefeli sana biashara, unajua unafeli mpaka unakaa chini, unaweza ukakaa chini ya mti unajiuliza, hivi mimi ndio mimi au sio mimi? Mbona shuleni nilifaulu sana huko, mbona kwenye maisha inakuwa tofauti? Lakini ilifikia hatua nikagundua kwamba akili ya darasani na akili ya maisha au ya biashara ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unahitaji kufundishika. Kwa hiyo mimi nilikutana na Forever kipindi ambacho biashara zangu zote nilizokuwa nimezijaribu kuzifanya zilikuwa zimefail, pamoja na kujiamini kote na knowledge yote. Na nimefeli biashara, nimeingia kwenye madeni, nimeuza vitu vingi, uza gari, uza mpaka friji. Unauzaje friji hapa mjini Dar es Salaam? Si unaishi na joto lote hili. Kwa hiyo alafu kipindi hicho ndo nilikuwa nimeoa. Kwa hiyo you can imagine. So nilikutana na Forever kipindi ambacho niko katika hali hiyo. So I had to pay attention ili kwa sababu ni mtu ambaye napenda kujifunza. Sinaga ile ego kwamba mimi najua kila kitu. So I had to pay attention, nikaenda kwenye presentation na one of the thing ambayo nilikiona kwa Wakristo, mnafahamu kuna mtu anaitwa Jeremiah aliwahi kuulizwa na Mungu kwamba unaona nini? Akasema ufito wa mlozi. Mungu akamwambia umeona vema. And I want to highlight on this point very very strongly. Mara nyingi sana ninaona watu wanahudhuria presentations na wengi kiukweli ni wadogo zangu. Maanake umri wangu sio mdogo tena sana. So naona watu wanahudhuria presentations mara kwa mara, lakini I don't think huwa wana macho ya ndani, labda wanatazama vitu kwa jicho la mbali. So mimi nilichokiona wakati naenda kwenye presentation, I saw my future.
Yeah.
Kwa hiyo nilipotoka pale nikasema this business imenionyesha future yangu. Why? Kwa sababu kuna vitu umevizungumzia hapo daktari, mojawapo ni support, mojawapo ni coaching, mojawapo ni mtaji mdogo, lakini pia a reliable franchise system. Umezungumzia mambo ya KFC pale awali. Hicho kitu nilikiona kwamba ili iwe biashara inabidi uwe na kitu unauza, inabidi pia uwe na system ambayo ibadiliki badiliki, alafu ujenge organization ili uweze kufika mbali. Hasa kwenye biashara zangu za mwanzo zile nilikuwa sina system. Unaweza ukaamka leo unasema sijisikii vizuri, siendi kazini, kwa sababu ni unafikiri duka ni la kwako, kumbe duka ni la wateja. Sasa nilivyohudhuria presentation nikaona hii ni biashara ambayo iko very systematic. Yaani hii ni biashara ambayo imepangiliwa kama unavyoona KFC, McDonald's na vitu vingine, sema tu zile mtaji wake ni mabilioni, huu mtaji wake ni mdogo. So that's the distinction ambayo mimi niliifanya nikasema I am joining. So nimewezaje kujenga biashara kwa kutumia hasa social media? Nilivyoanza biashara nilianza face to face kama ambavyo watu wengi wanaanza, na nikaweza kuzungumza na watu ambao nafahamiana nao, watu niliosoma nao. Wengi hawakuwa na respond vizuri kwa kweli, lakini nika learn kuhusu social media. Mimi ni mtu ambaye nilijoin Facebook muda mrefu kidogo, labda wengine hapo walikuwa hata hawajaja mjini huku. Jamani, ni utani tu. Yeah, nilijoin Facebook 2007. So you can imagine wewe unayenisikiliza ulikuwa wapi. Yeah, so lakini wakati na join Forever sasa nikaona Facebook hii ambayo nimesha kuwepo muda mrefu naweza nikajifunza kuitumia vizuri. So FB Messenger ilianzishwa 2008. 2008 nikaanza, nilikuwa nimeshaanza kutumia Messenger. Kwa wakati na join Forever sasa baadaye sana nikaanza kutumia Messenger kutafuta watu nisiowajua, kuongea na watu nisiowajua na wakawa wana respond. Na nika recruit mtu kupitia Facebook Messenger ambaye kwa wale walio kwenye biashara wanamfahamu manager Richard Chitumbi, ametoka kwenye hiyo line from Facebook Messenger. Mtu alikuwa Shinyanga huko, mimi niko Dar es Salaam. Leo hii there is someone anaitwa manager Richard Chitumbi doing very well in business kwa sababu hiyo. Lakini baada ya muda nikajifunza mitandao mingine, mingine ilikuwa haifanyi kazi vizuri.
LinkedIn sikuona kama nafanya vizuri. Kuna mtandao ulikuwa unaitwa Badoo, watu wanaofahamu Badoo, nikaona pia haiendi vizuri, lakini pia Twitter, Telegram zote nikaona haziendi vizuri, then nikajikita kwenye Instagram. Kwenye Instagram sasa nikaanza kufanya matangazo, na matangazo yale yananiletea watu na nawapeleka kwenye WhatsApp, ninawafundisha vizuri, natoa value kama ambavyo umesema, natoa value kuhusu maisha, kuhusu biashara. Wale wanaopenda then ninawaalika kwenye mikutano kama hii, wale wanaopenda wanaanza biashara. And then nikaona sasa ni wakati wa kwenda kwenye face to face. Kwa kumalizia, nikaanza kwenye individual, badala ya kufanya matangazo kwenye Instagram ama Facebook, nikaanza kwenda individual. Kwa hiyo nikawa naenda kuprospect au kutafuta mtu mmoja mmoja Instagram, ambapo unamuona yule mtu vizuri profile yake, na nitawaambia labda kuna kitu fulani hapa kisheria huwa kinaitwa quid quid planto tu solo solo sedit. Watu wanaweza wakacheka kidogo, maana hiyo ni maxim ya Kilatini ambayo inasema whatever is attached to the land is part of the land. Okay? Chochote ambacho kiko attached na ardhi kinakuwa sehemu ya ardhi. Maana yake nini na inahusu nini kwenye hili jambo ninalolizungumza? Nilivyokuwa nikiingia sasa kwenye Instagram, nikimtazama mtu simtazami kama peke yake. Nimeandika hapo pia quid quid planto tu solo solo sedit. So nilikuwa nikiingia Instagram, hata sasa simtazami mtu kama peke yake. Wote waliokuwa attached na yeye, wanaomfollow, anaowafollow, sehemu alizotag ameenda, watu ambao wamemcollaborate, vyote hivyo mimi naona viko attached kwake, is part of that person. So ikanisaidia kuwafikia watu wengi zaidi, na matokeo yake mpaka nikakuta sasa nina watu wako Zambia na wa prospect na watu kwenye inbox wanapenda biashara, baadhi yao wakawa wameanza. Na kwa maana hiyo sasa hivi namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuexpand biashara Zambia, nimeweza kuexpand biashara Burundi, nimeweza kuexpand biashara Kenya, nimeweza kuexpand last month nimesponsor mtu South Africa, KZN, KwaZulu Natal. Kwa hiyo unanisikiliza, unasikiliza mlipa kodi wa nchi kama nne hivi tofauti. Piga kidogo.
Wow.
Yes, kwa hiyo hiyo imenisaidia social media, particularly Instagram sana sana imenisaidia sana kuweza kuwafikia watu ambao kama ulivyosema sifahamiani nao wala sijawahi kuonana nao. Mtu yuko KwaZulu Natal huko South Africa, utamfahamia wapi? So kuwa na biashara ambayo unaweza tu kuhudumia watu Sinza inakulimiti mno, na unashindwa kujua kwamba potential ya hii biashara ya Forever ni kubwa mno. Kwa kutumia social media peke yake unaweza ukawafikia watu wengi mno. Unaweza, kwani Wahindi wanatutafuta kwenye ma Facebook huko na kwenye Instagram, wanakutafuta watu wako India huko, wanakuuzia sijui vitu gani. Why don't you use the same? Kwa hiyo mimi hiyo imenisaidia kuweza kujenga biashara ambayo eventually imenisaidia kuweza kuboresha maisha yangu, ku upgrade maisha yangu. Mimi na mke wangu tumeweza kufanikiwa kununua viwanja, kufanya ujenzi maeneo ya Madale, tunafanya huko ujenzi mpaka sasa, nyumba kwa ajili ya kupangisha, lakini pia kusomesha shule ambazo ni nzuri, ambazo zinaonekana ni expensive, na vitu vingine vingi ambavyo labda sio wakati mwafaka sana kwa sababu ya muda kuvisema, lakini business ambayo imeexpand kwenda nchi za nje kupitia social media imeweza kunisaidia kufanya haya yote, na potential yake ni kubwa zaidi kadri ninavyoiona going forward. So mimi nishie hapa kwa sababu interest ya muda.
Wow.
Thank you so much for this opportunity.
Asante sana. Asante sana Andrea, makofi na moto niuone mwingi sana hapo, tusione wivu.
Asante sana.
Amazing, hongera sana Andrea, taxpayer wa nchi at least 4 tofauti tofauti. Jamani, tumesema hapa, amekumbusha vizuri sana kwamba yani kitu ulichokisomea, degree ambazo tunazikumbatia, vile vyeti ambavyo tuko navyo, kama havituingizii chochote, kwa nini ubebe ego kwamba mimi ni fulani, mimi ni fulani, siwezi kufanya biashara, na haikusaidii chochote. At the end of the day, tupo hapa duniani ili tuishi, tufurahie maisha. So yawezekana chochote ulichokisomea, yani ukiangalia ile degree ili ni cost kiasi gani kwa mwaka, hiyo pesa inabidi at least uitengeneze kwa mwezi. Kama hauna nafasi ya kuitengeneza, make sure you are using your business vizuri sana ili kuweza kuitengeneza. Na leo unaweza ukajenga biashara internationally, sio tu Tanzania peke yake, internationally kama ambavyo Andrea ameshare. Asante sana Andrea. So katika kumalizia hapa, ningependa kuonyesha kwamba there is so much more kwenye hii biashara. Yes, utaanza kutengeneza kipato kizuri, lakini una nafasi ya kuendelea kukikuza hicho kipato Kwa kuwa ni wewe ndo una control. Unataka ujenge biashara kubwa namna gani? Unataka uconnect na watu wengi kiasi gani? Uguse watu wa namna gani? Na katika kufanya hivyo, vijana wengi sana ambao tunafanya nao biashara wameweza kutiki malengo yao. Kwa wengi, swala la kwanza linakuwa ni ajinunulie usafiri bila kuhitaji mkopo, anunue gari at least ambalo linamvutia, sio vile ambavyo labda ni vya kuanzia sana. Na tunaona watu ambao wameweza kutiki malengo yao yote hayo, vijana wadogo kabisa ambao waliamua kuitumia hii biashara vizuri sana part time. Wote hawa wengi wameanza wakiwa wako chuo, wengine wameanza walivyokuwa wamegraduate. This couple here ameanza walivyokuwa wameajiriwa. Huyu dada alikuwa anafanya biashara enzi hizo, ameajiriwa, analeta vitu kutoka Dubai kuleta hapa Dar, lakini ni kupigika, mtu unaonekana kama vile unapambana, lakini at the end of the day pesa huioni, kwa sababu kuna makorokoro na vitu vingi sana ambavyo vinameza na kunyonya hiyo pesa. Lakini sasa hivi they are able to kuishi maisha, an amazing lifestyle, kusafiri dunia, kuwapeleka watoto wao saizi, lakini mtoto wao mmoja ndo anayesoma to an amazing school, na recently wametoka ku upgrade their lifestyle kwenda kwenye an amazing house ambayo ndo wanaishi sasa hivi. So imagine wewe future gani unaitamani kwa ajili ya maisha yako? What kind of flexibility you want for yourself? Malengo gani unatamani uweze kuyatiki? Yes, malengo ni hatua kwa hatua, we understand that, lakini swala ni umejichongea mfereji wako wa pesa kwa ajili ya hayo malengo kuanza kutokea? Because at the end of the day vitu havibadiliki vyenyewe, you have to do something ili vitu viweze kubadilika kwenye maisha yako. Alikuwa anamwongelea Chitumbi ambaye ameletwa kwenye hii biashara na Andrea. Unayemuona hapo ndo Richard Chitumbi. Ukimwangalia alivyoanza biashara, unaweza ukampita barabarani ukasema hivi huyu ni nani? Lakini honor the transformation. Na ndio maana tunasema success does not come in form of money only. Pesa tu sio mafanikio peke yake. Mbadiliko tu wa muonekano hapa ni fanikio kubwa tosha. Ukimsikiliza akaongea dakika 5 tu utagundua hisia amebadilika vibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu ya ile personal growth niliyoiongelea. It's not just the money that you will make. You will grow as a person unavyokuwa kwenye hii biashara. Lakini pia tutaona unavyohama kutoka nyumba moja kwenda nyingine. Imagine alikuwa anakaa Manzese kwenye hicho chumba kimoja hapo. Yaani joto kama hili unaona kama paa limekusogelea linataka kukuminya hapo kitandani. Lakini saizi amehamia kwenye this amazing apartment, ina hewa ya kutosha, hata anaalika wageni kwa furaha kabisa, and at the same time amejenga hiyo nyumba yake huko alipotokea. Kwa ukiangalia young, young men and women doing amazing things kwa kupitia hii biashara. Story ni nyingi mno, siwezi nikazimaliza, but lastly I just want to show you kwamba mabadiliko makubwa, ya katikati, madogo, yote yanawezekana kwa kupitia hii biashara. Diamond Lady Blandina ambaye alitoka kuishi Sinza chumba kimoja, pia yeye na cousin sister wake, saizi amehamia kwenye of course gari la ndoto yake, pamoja na kuweza kuwa investor in these amazing properties zilizoko hapo Morocco Square, ambazo unaona kabisa watu walioinvest nao ni watu fulani wa rangi fulani hivi za kitofauti. Lakini na yeye mama wa mwalimu wa primary, I mean mtoto wa mwalimu wa primary, naye ameweza kuwa kwenye hizo levels. What is impossible for you? Nothing is impossible. Ukiamua una uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa sana. But at the end of the day tunavyomalizia, we say it's not just a place ya kutengeneza pesa. Sio tu sehemu ambayo utatengeneza pesa peke yake, kwa sababu mwisho wa siku pesa peke yake sio kila kitu. Lakini pia, je, una connect na watu sahihi? Una enjoy maisha yako katika hizi safari mbalimbali ambazo huwa tunakuwa nazo mara kwa mara? Unatengeneza memories. Juzi tu hapa we have a team ambayo ilitoka Rwanda katika moja ya events ambazo tunafanyaga kila mwaka. Ukiangalia we have local events, lakini pia tuna international events zinafanyika nchi tofauti tofauti duniani, nchi ambazo saa nyingine hata haujui ziko upande gani kwenye ramani, lakini una uwezo wa kupelekwa na hii biashara. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa kupitia hii biashara. Hizi ni sehemu ambazo kampuni wametulipia kupelekwa bure kutokana tu na kwamba tuliamua kupartner na hii kampuni. Kwa imagine mimi kama daktari Mchaga, mume wangu Mpare, there is no way tungeweza kuwa tumesafiri hizi nchi hata kama tungekuwa tunatengeneza hii pesa tunayoitengeneza hapa kwenye biashara nyingine, there is no way tungeweza kujilipia hizi safari kila mwaka. Na mimi ninachomshukuru Mungu sana ni kwamba nao tuna uwezo wa kuipa hiyo legacy kwa watoto wangu. Sasa hivi wanasubiria tu siku, wameshapata visa zao, wanasubiria tu siku zifike. They are counting down days kwenye trip ya Paris ambayo inafanyika mwezi wa 4 mwaka huu. Juzi tu hapa mwaka uliopita mwezi wa 10 tumetoka na Watanzania wengine kibao kwenye hii trip ya Rock the Boat European cruise. Yani nakumbuka tumerudi, yani a lot of people wengine waliofanikiwa sana kwenye shughuli wanazofanya, lakini anakuambia aisee, nimeona the way mlivyokuwa mna enjoy, nimeona the way ambavyo mme experience life. Sasa this is the life. It's not just about the money, lakini unaweza ukatengeneza pesa usiwe na muda wala nafasi ya kuzienjoy. Tunaonaga picha za watu ambao ndo wamezeeka, lakini wamesafiri wakiwa na uzee, wanajikuta kusinzia, wanajikuta wanasinzia huko badala ya kupiga picha na kuenjoy. So with this business inakupa nafasi ya kuenjoy hivi vitu ukiwa bado kijana, ukiwa bado una muda na afya na hata hiyo enjoyment ya kuweza kuenjoy hizi experiences. So be part of this business kwa sababu yes, itakusaidia kutiki malengo madogo, lakini eventually hata malengo makubwa zaidi ya unavyowaza leo una uwezo wa kuyafikia. Sisi kuna levels tukiangalia kabisa tunajua hapa bado hatujafika sana, lakini we know we are in the right place. Kuna mtu mmoja alisema, "I'd rather be in the middle of a big mountain than at the top of a tiny mountain." Yani afadhali niwe katikati ya mlima ambao ni mrefu sana zaidi ya kuwa juu ya kichuguu. Yani hapo ulipo ndio ni the top, lakini ni kakichuguu, hakana uwezo wa kuendelea juu zaidi ya hapo. Here we are offering you a mountain ambayo we mwenyewe ndo utaamua how much do I want to climb on that mountain. Namshukuru Mungu sana, miaka 10 iliyopita we received this check ambayo ilibadilisha maisha yetu completely. Imetusaidia kutiki malengo yetu makubwa mengi mno mpaka sasa hivi hapa tulipo. Lakini I can tell you today kwamba this is a business ambayo inakusaidia we ku dream big na inakusaidia pia ku achieve big. We have our amazing couple friends in Arusha, the Mgoyos, ambao na wao wameweza kuwa the first family kuweza kujenga hiyo nyumba. It's ages ago, yani nadhani ni miaka 13 sasa kuanzia walivyoijenga hiyo nyumba yao, lakini ukiangalia. Just a minute guys, poleni, nilitolewa kwa sababu ya umeme issue here. Poleni, dakika 2 tu as I'm finishing, kwa sababu nilikupromise a story and I want to conclude with that story. Pole sana for that challenge. I hope you can be able to see me and hear me vizuri. So I wanted to share with you the last story. Utakavyoanza biashara kwanza ni rahisi sana, unafanya tu manunuzi yako ya bidhaa and then unaweza ukachagua level ambayo unataka kuanzia nayo. Mimi nitakao kushauri plan 2 unaweza ukaanza nayo immediately, ambayo inakupa discount ya kuanza kwa 1,156,000, lakini maelezo zaidi utayapata kwa mtu aliyekualika hapa. One thing I wanted to finish by reminding you ni usijiangalie leo ulipo ukajihisi hauwezi kufanya chochote ambacho unaona hauwezi kufanya, kwa sababu nakumbuka utashikwa mkono, utaongozwa hatua baada ya hatua. Lakini lastly, I wanna share with you this story. Kwenye Biblia, kwa ambao tunasoma Biblia, kuna story ya bwana mmoja ambao kama hujawahi kuisoma ni kuchallenge leo kabla hujalala kaisome. Huyu bwana anaitwa Gideon. Gideon ambaye alitoka kwenye familia, yani mpaka Biblia inasema yeye alivyokuwa anajiona ametoka kwenye familia ambayo ni the weakest family. Yani akijiangalia anajiona kabisa, mimi hamna kitu ninachoweza compared to anybody else. Hamna kitu nina uwezo wa kukifanya kwa mimi jinsi nilivyo. Lakini alitokewa na malaika. Wakati huo yeye na familia yake na mji wake wote walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana za kuvamiwa mara kwa mara, kuishiwa chakula na vyakula vyao kuchukuliwa. Yani they had issues za pesa, chakula, malazi yao, makazi yao yalikuwa yanakuwa affected na maadui. Lakini alivyokuja huyu malaika kutoka mbinguni akamwambia, akamuita hello warrior, akamuita warrior, mtu ambaye hakuwa anajiona hivyo.
Hii inanifanya nikumbuke au nitake kushare nini, kwamba kuna namna inawezekana wewe unajiona. Kila mtu kuna namna anajiona. Inatokana na nini? Mazingira uliopo, watu waliokuzunguka na walikuwa wanakuambia nini, vitu ambavyo umeshavifanya huko vikafa, kama ambavyo Andrea ameshare alishafanya biashara huko zikafa. Kwa hiyo mtu akija akakuita you are a winner au you are a millionaire, a billionaire, unaweza ukaona kama anamuita mtu mwingine, unageuka, kwani unamwongelea nani? Sasa we have to teach ourselves kujifunza na kujifundisha na kujicondition, kujiona vile Mungu anavyotuona. Sisi tunajiona kutokana na limitations, lakini Mungu anakuona kutokana na alivyoviweka ndani yako. And I'm sure 100% kuna vitu vikubwa vingi sana ameviweka ndani mwako, na sio tu kwa ajili yako na familia yako. Ameviweka ndani mwako kwa ajili ya wewe na generation yako. Ameviweka ndani mwako kwa ajili ya wewe kubadilisha story ya ukoo wako mzima. Ameviweka ndani mwako ili jamii iliyokuzunguka uibadilishe wewe kwa nguvu zako, pamoja na limitations zote unazoziona. Kilichombadilisha Gideon ni nini? Alipoamua kujiona vile ambavyo Mungu anamuona, na Roho wa Mungu akaingia ndani mwake akampa huo uwezo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo una uwezo wa kujioperate in a way that you partner with your God. Una partner naye ili kumake sure anachokiona ndani yako kitokee. Watu wengi sana dunia hii ya leo wanaishi maisha ya kujicompromise because you talk yourself out of your opportunities. Unakutana na fursa kama hii, unakutana na potential ya kwamba mimi I can do big things, I can help people, I can do what, lakini you talk yourself out of it kwa sababu unajiona you are not worth it, unajiona you are not good enough, unajicompare na watu ambao you have no business comparing yourself with. Nikukumbushe leo, see yourself the way Mungu anavyokuona, kwa sababu you have greatness within you, na Mungu hajakuweka hapo kimakosa, hajakupa hizo ndoto kwa makosa. Kwa hiyo I hope you promise yourself kwamba you will always remember, siku zote ukumbuke kwamba you are braver than you believe yourself to be. Especially ukijiposition kwenye biashara kama hii, we mwenyewe kuna siku utajishangaza kwamba okay, kumbe I could do this. Sasa you can never know what you can do unless you put yourself in that position. Mpaka ujiweke kwenye mazingira ambayo unahitaji kuwa brave, unahitaji kuwa strong, unahitaji kubelieve, hautajua what you are built with. You are braver than you believe. You are stronger than you seem. Hata kama jamii yako, familia yako, ukiwaambia hapo watakucheka, watakwambia wewe ndio ufanikiwe kwenye hiyo biashara. Just know that I'm stronger than I seem to others. You are smarter than you think. Ko make sure unatumia Mungu alichokiweka ndani mwako. This is the best opportunity ya kubadilisha maisha yako, kubadilisha maisha ya jamii yako, kubadilisha maisha ya taifa lako. Don't waste it, my dear. I hope umepata value from this talk. Nikushukuru sana kwa kuweza kuwepo pamoja nami mpaka sasa. Pole kwa technological issue ambayo imetokea hapo katikati, but I wish you an amazing night na ninakutakia maisha mafanikio makubwa sana as you make your next move. Make sure unawasiliana na aliyekualika hapa ndani ili aweze kukupa what is the next step ili tuweze kumove forward pamoja. Asante sana, Mungu awabariki sana na usiku mwema. Bye bye.